Pigieni Bwana makofi na vigeregere na shangwe kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Haleluya, haleluya. Wakati uliopita, Jumapili iliyopita, tulikuwa tukiendelea na kusema ya kwamba we believe in God and we shall establish. And also we believe in his prophet and so we shall prosper. Nataka kuambia kweli wale wote ambao walimwamini Mungu wakati ule, mambo hayo yalitendeka na mambo makubwa yalitendeka maishani mwao. Hata nami nataka kusema ya kwamba asubuhi ya leo, kwa sababu Mungu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele, hata nasi tutadhibitika. Kama walidhibitika wakati wa Biblia, hata nasi tutadhibitika. Kama walifanikiwa siku za Biblia, hata nasi tutafanikiwa, kwa sababu si ni uzao wa Ibrahimu. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba naye Mungu atatutumia mtu ambao atakuja atubariki. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakitoka Misri walitumiwa malaika. Hata nami ni ombi langu siku ya leo, hata kama sio malaika atatumwa, kutumwe mtu kwako. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli, kuna ujumbe ambao nilikuwa nao hapa nikasema ya kwamba Mungu akawatumia malaika, na malaika alikuwa wa kuwaongoza katika safari zao za jangwani. Hata nasi katika jangwa ambalo tunapita ama katika maisha ambayo tunapita, tunahitaji mkono wa Bwana, tunahitaji Mungu atutumie mtu ili aweze kutusaidia wakati tumepungukiwa. Na kwa sababu Mungu wetu ni mwema na ni wa kweli, Mungu atatubariki na Mungu atatusaidia. Kwa hivyo we believe in God and we believe in his prophets and we shall prosper in Jesus' mighty name. My message today, the title of the message, Biblia Mungu amenisaidia na huu ujumbe ya kwamba God will give you a destiny connector. Destiny connector. God gonna give you a destiny connector. Praise the name of the Lord. Kama vile Waisraeli walitumiwa malaika, hata na wewe utatumiwa mtu ambao unamjua, mtu ambao humjui, na atakuwa your destiny helper or destiny connector in Jesus mighty name. Si sasa huyu destiny connector akuje kwa kila mmoja wetu, akuje kwa wasichana, akuje kwa vijana, akuje kwa wamama na wazee katika jina la Yesu. Pateni huyo destiny connector kila mmoja wenyu katika jina la Yesu. Na huyo destiny connector hatakuwa akikuelekeza pahali ambao ni pambaya, atakuwa akisikia sauti ya Bwana, na kwa sababu ni Mungu atakuwa amemuamurisha, mambo makubwa yatatendeka katika jina la Yesu. Kwa hivyo destiny connector anahitajika katika jina la Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Second King, Wafalme wa Pili, Second King chapter 5, tutaona destiny connector ambao alitumwa kwa huyu jemedari Naamani. Biblia inasema ya kwamba alitumwa na njia tofauti sana, kwa sababu alikuja na package ambao hakuna mtu ambao angetambua. Alikuja na package ambayo ilikuwa tofauti kabisa, kwa sababu destiny connector wa huyu jemedari huyu ambao alikuwa wa Syria na jina lake ni Naaman, alikuja na kiwango cha chini sana. Hata alikuwa anakaa huko kwake, alikuja alikuwa ameajiriwa kama house girl, lakini alikuwa msaada mkubwa sana kwa Naaman yule ambao alikuwa jemedari. Na sasa tutaona hilo neno ili tusikie huyu destiny connector. Yeye sio yeye alikuwa na tiba, sio yeye alikuwa na suluhisho, lakini alikuwa anajua somebody somewhere. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata yule mtu ambao utaweza tumiwa aweza kuwa sio yeye ana uwezo wa kubariki, kukupeleka to the next level, lakini yeye, praise the name of the Lord, anajua mtu mwingine. Bwana asifiwe. Na huyo ndiye tunanena habari yake. Biblia inasema ya kwamba katika Second King chapter 5 verse 1, and this is what the Bible says. Now Naaman, captain of the host of the king of Syria, was a great man with his master, and honorable, because by him the Lord had given deliverance unto Syria. He was also a mighty man in valor, but he was a leper. Praise the name of the Lord. Basi Naamani jemedari wa jeshi la wafalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami Kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Haleluya! Hiyo peke yake inatuelezea kuhusu jemedari, inatuelezea kuhusu Naamani, inatuelezea kuhusu mtu ambao alikuwa na qualities tofauti tofauti. Twasikia huyu Naamani naye alikuwa jemedari. Kwanza alikuwa general, yeye alikuwa akiongoza kikosi na alikuwa akileta ushindi sana kwa taifa lao, na ushindi mkubwa ulikuwa ukipatikana wakienda vitani. Mungu anamtumia na wanalete ushindi mkubwa, na Mungu akamsaidia sana. Lakini part B ya pahali tumesoma, Biblia inasema ya kwamba but, haleluya. Na ukisikia pahali panasemekana lakini, but, ina change story yote. Biblia inasema ya kwamba ingawaje alikuwa na ushindi mkubwa namna hiyo, Biblia inasema ya kwamba but he was a leper. Ingawaje alikuwa akileta ushindi, ingawaje Mungu aliashiria ushindi na mambo makubwa mikononi mwake, lakini alikuwa na kasoro. Yeye alikuwa na ukoma, na ukoma ulikuwa ugonjwa mbaya sana ambao hukuwa na tiba. Kwa hivyo kama ni kutibiwa, angekuwa ametibiwa hospitali ambazo zilikuwa nzuri, lakini ole wake, kwa sababu ugonjwa ambao alikuwa naye ni ugonjwa ambao haukuwa na tiba. But I thank God this morning, kwa sababu ingawaje ukoma haukuwa na tiba, Mungu alituma Destiny Connector. Praise the name of the Lord. Dawa itaweza kosekana hapa Kenya, lakini Mungu akutumie nabii, lakini Mungu akutumie mtu ambao atakupeleka kwa mtu mwingine ambao atakuwa na suluhisho yako katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba naye huyu alikuwa na ushindi mkubwa sana, lakini alikuwa na ukoma. Kwa hivyo utaweza kuwa upande mwingine wewe ni mzuri sana, utaweza kuwa wewe ni muombezi sana, itaweza kuwa umebarikiwa na mali na fedha na kila kitu, lakini una upungufu wa aina fulani. Twaona ya kwamba kila mmoja wetu ana kasoro zake, na hizo kasoro uko nazo siku ya leo zitashughulikiwa na Destiny Connector, kwa sababu Mungu wetu anazijua. Praise the name of the Lord. Mungu mwenyewe ndiye anajua ni nini nakusumbua. Mimi mwenyewe nitaweza kosa kujua ni nini nakusumbua, lakini Mungu atakutumia mtu ambao atapeana suluhisho ya jambo ambalo linakutatiza katika jina la Yesu. Mstari wa pili unasema ya kwamba na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Praise the name of the Lord. And the Syrian had gone out by the companies and had brought away captive out of the land of Israel a little maid, and she waited on Naaman's wife. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, nam angemponya ukoma wake. Praise the name of the Lord. And she said unto her mistress, would God my Lord were with the prophet that is in Samaria, for he would recover him of his leprosy. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu walienda vitani, Naaman na jeshi la Samaria wakateka nyara katika nchi ya Israeli na wakachukua msichana mmoja. Na wakati walipotekwa nyara, huyo msichana akabahatika, lakini ilikuwa connection kubwa sana ya Mungu, akapelekwa. Bwana asifiwe sana. Yeye akapelekwa katika nyumba ya Naamani, na Biblia inasema ya kwamba mke wa Naaman akachukua huyo msichana mdogo akamwajiri kazi kule. Na Biblia inasema ya kwamba yeye hakuja awe suluhisho kwa Naaman. Yeye alienda kufanya kazi ya maid, alienda kufanya kazi zake apate fedha. Yeye alichukuliwa kama mateka. But I thank God kwa sababu alienda Israeli, hata alitekwa nyara kutoka Israeli akapelekwa Samaria kwa sababu alikuwa na assignment kwa sababu ya Naaman. Naaman hata kama alikuwa captain, yeye alikuwa na ukoma, na ukoma ulikuwa umekosa dawa. Namshukuru Mungu kwa sababu jeshi la Suria wakati lipoenda vitani lilishika hao watu wote mateka, Na katikati yao wakachukua huyu msichana. Huyu msichana akaajiriwa kazi kwa Naaman. Na Biblia inasema ya kwamba wakati alipoingia kwa jemedari, wakati alipokuwa akifanya kazi zake za nyumbani, akaona ndio huyu bwana jemedari ana ushindi, anajulikana hata na mfalme, anafanya kazi nyingi sana za ushindi, lakini ana upungufu kwa sababu ako na ukoma na ako na shida mbaya sana ambayo inamsumbua na iwezi ikasuluhishwa na mahospitali, kwa sababu kama madaktari wa kawaida wangeweza kutibu Naamani, angekuwa ametibiwa, hata angepelekwa kwa hospitali zile zilikuwa nzuri sana za siku ile, lakini inaonekana ya kwamba hakukuwa na njia ya kuponywa ukoma ule. Lakini namshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya mstari wa tatu. Mstari wa tatu Biblia inasema ya kwamba akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Bwana asifiwe. Sasa Naaman akiwa Syria, Biblia inasema ya kwamba alikuwa akipiga Waisraeli na kuwateka nyara, lakini alikuwa akifanya hiyo kazi zote akiwa na ukoma. Waweza kuwa Mungu amekubariki sana na njia nyingi, lakini upande mwingine ukikaa chini unaanza kujihurumia kwa sababu uko na udhaifu, na huo udhaifu ni Mungu mwenyewe anaujua. Na huyu jemedari captain, yeye alikuwa akiendelea kupigana akiwa na ukoma, na dawa ya ukoma haikuwa ikipatikana. Wakati huyu msichana alipoajiriwa kwa Naaman, akakaa akatazama wanakula na wanakunywa na wanafurahi sana. Lakini wakati alipokuwa akimtazama mwajiri wake, wakati alitazama bwana ambao alikuwa bwana mkubwa wa mke bwana mkubwa katika nyumba, jina lake ni Naaman, anamhurumia. Ingawaje anaendelea kufanikiwa na kufanya mambo hayo mengine, yeye alikuwa na ugonjwa mbaya sana. Naye huyu msichana alijua desturi, alijua njia ya kufuata. Hakumwambia ofisa, hakumwambia jemedari ya kwamba wewe enenda Israeli ama Samaria kwa sababu kuna nabii. Yeye alimuendea mke wa jemedari. Praise the name of the Lord. Yeye alijua taratibu, yeye alijua protocol ambazo zinatakiwa kufuatwa. Yeye akaambia mama ambao alikuwa amemuajiri kazi, akasema namna hii, and she said unto her mistress, would God my Lord were with the prophet that is in Samaria, for he would recover him of his leprosy. Kama huyu bwana wangu, huyu mwajiri wangu, kama ataweza patana na huyu nabii ambao wako Samaria, yeye angemwambia jambo na ugonjwa wake angepona. Praise the name of the Lord. Sasa amewashana na kazi ya maid, ameachana na kazi ya kufanya hii na ile kwa nyumba, kwa sababu kazi yake ilikuwa hiyo. Lakini akamwambia mdosi wake habari ya uponyaji. Kwa hivyo hata wewe kuna jambo ambalo unajua, hata kama sio wewe utaweza fanya, utaweza elezea huyo na abahatike katika jina la Yesu. Kwa hivyo utaweza kuwa umebeba my blessing, utaweza kuwa blessing zako ziko na huyo mwingine. Haleluya! Hebu angalia mwenzako uone kama anabeba blessing zako. Haleluya! Itaweza kuwa uwezi ukajua, lakini uwe mtu wa kusemezana na yule mwingine, kwa sababu yule ambao mnakaa na yeye next to you, yeye ataweza kuwa na jawabu yako, ataweza kuwa na baraka yako. Haleluya! Huyo msichana alienda akawa maid, alikuwa anafanya kazi ya maid, lakini wakati alipoangalia hiyo scenario ya shida ya ukoma na kila kitu, akasema nitasema. Hata mke wa jemedari hakuwa anajua huyu msichana ataweza kuwa na kitu kizuri ambao ataweza leta suluhisho ndani ya jemedari ama ndani ya Naamani. Bwana apewe sifa. Hata nami sasa saa hii na kuendelea, nitakuwa nikitazama upande wa kushoto na upande wa kulia, mbele na nyuma, ninaona ni nani ataweza kuwa na baraka zangu. Praise the name of the Lord. Na ni kama vile huwa ninahubiri na kusema, sisi ambao tumekombolewa na sisi ambao tumeokoka tunakuwa na macho manne.
Hii ya kawaida ni sawasawa, utaona huyo, lakini hii ingine utaona kama amebeba blessing ama abebi blessing katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu asaidie kila mmoja wetu. Mungu asaidie kila mmoja wetu tujue ni nani amebeba baraka zetu. Nami nataka kusema according to my ujumbe, my message title, God will give you a destiny connector. Na destiny connector sio yule ambao ako na destiny yako, anataka kukushika mkono akupeleke kwa yule ambao ako na hatima yako, ama yule ambao ako na neno ambalo ataweza sema kuhusu maisha yako katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba akamuendea huyu mama akamwambia, kama utaweza nena na mdosi wetu Naamani komanda, aende tu mpaka Samaria katika nchi ya Israeli, aende amkute nabii anaitwa Nabii Elisha, yeye angepona ugonjwa wake. Bwana asifiwe sana. Naye akamuendea akasema, kama huyu msichana amesema sitadharau, ni vibaya sana kushukia. Angesema huyu msichana na ni maid ananiambia mambo gani? Yeye hana habari mimi nimeenda mpaka nchi yote nikitafuta tiba lakini sikupata. But I thank God kwa sababu ya Naamani, yeye alikubali kutii. Naye Naamani akamuendea mfalme, akampa waraka mkubwa sana, akasema nimekubalia, na kwa sababu Samaria ungeenda bila barua yangu, kwa sababu hao watu ni maadui zetu na huwa tunapigana na wao. Akampa barua, akaambiwa apeleke kwa Israeli kwa sababu kuna nabii ambao atamponya. Lakini yeye alifikiria ni mfalme wa Israeli anaponya. Na ukisoma hiyo chapter utasikia ya kwamba alienda mpaka kwa mfalme. Na mfalme wakati aliposikia hiyo habari akararua mavazi yake na akaitoa na akaanza kusema, huyu mfalme wa Syria yeye ako na fujo na sisi, anatumpia mtu mgonjwa, anafikiria sisi ni madaktari, anafikiria sisi tutaweza. Kama hao wameshindwa na hii ugonjwa wa Naamani, sisi tutajua namna gani? Naye nabii, haleluya, nabii hata akiwa mbali alikuwa akiona yale yote ambayo yalikuwa yakitendeka. Yeye alitumana akasema ya kwamba na huyo mtu ambao ni msumbufu, huyo mtu ambao amekuja kwenyu, hakukuja kwa sababu ya taifa, amekuja kwa ajili ya nabii wa Mungu ambao wako Samaria, na yeye akuje kwangu, msijali. Biblia inasema ya kwamba sasa tutaenda 15. Biblia inasema ya kwamba lakini akasema, kama Bwana aishivyo ambaye amenisimamia. Biblia inasema ya kwamba and he returned to a man of God, he and all his company, and he came and stood before him, and he said, behold now I know that there is no God in all the earth, but is in Israel. Now therefore I pray thee, take a blessing of thy servant. Sasa ukirudi hapo juu kidogo 11, Biblia inasema ya kwamba wakati alipofika Israeli, kwa sababu alipewa kibali ya kuenenda, Biblia inasema ya kwamba, tuanze hapo 11. Biblia inasema ya kwamba but Naaman was, ukiangalia mpaka hapo juu utasikia vile alikuja na akakuja kwa mtu wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba wakati alipofika mtu wa Mungu hata alimuambia, sasa dawa ni hii, usikie neno la Mungu nawe utathibitika, naye Mungu atakubariki na Mungu atakusaidia. Mstari wa 8 unasema ya kwamba and it was so when Elisha the man of God had heard that the king of Syria had let his cloth, that he sent to the king, saying, wherefore hast thou rent thy cloth? Let him come now to me, and he shall know that there is a prophet in Israel. Wakati mfalme alipopelekewa Naamani, yeye alitoa mavazi yake akararua, kwa sababu aliona kama ni vita mfalme wa Syria anataka kuleta, lakini akasema washa akuje ili dunia nzima ijue ya kwamba kuna nabii katika nchi ya Israeli. Praise the name of the Lord. Na hii connection yote tunataka turudi pale tujue ililetwa na yule maid. Yule maid alijua ya kwamba katika Israeli kuna manabii wa Mungu ambao Mungu huwa anasikia maombi yao. Kwa hivyo watu wa Mungu, Tunatakiwa tumuheshimu Mungu, tunatakiwa tumuogope Mungu na tusikie sauti ya Bwana. Na Mungu atakutumia mtu ambaye atakuunganisha na baraka zako. Ataweza kuja na package ambao wewe mwenyewe huijui, hata utaweza idharau, lakini mimi nataka uamini neno la nabii na Mungu atakusaidia. Biblia inasema ya kwamba huyo nabii, huyo Naaman akaamini neno la Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa anakataa, alikuwa anasema kama ni kutumwa ninatumwa, mimi sikufikiria ataweza niambia mambo ya aina hiyo, ya kwamba hata kabla hajakuja aniwekelee mikono na aniombee, ni kuniambia teremuka mpaka Yorodani, nenda ujishovye mara 7 na wewe utapokea uponyaji. Yeye alikuwa anataka kukataa, lakini watumishi wake wakamsihi sana, wakamwambia fanya namna hiyo. Na wakati alipofanya namna hiyo, mstari wa 15 ndio unasema ya kwamba nami nikiwa na amani nimejua ya kwamba dunia nzima hakuna mtu mwingine, hakuna nchi nyingine ambayo iko na watu wa Mungu kama Israeli. And he returned to the man of God, and he and all his company, and he came and stood before him. And he said, behold, now I know that there is no God in all the earth but in Israel. Now therefore I pray thee, take a blessing of thy servant. Yeye baada ya kutendewa miujiza na yeye kupokea uponyaji, Biblia inasema ya kwamba akatoka kule akiwa ameponywa na mwili wake ukiwa kama wa mtoto, akaenda na zawadi, akaenda na zawadi apee mtu wa Mungu. Naye mtu wa Mungu akamwambia kwamba mimi zawadi sihitaji, wewe muamini Mungu. Naye akatoka kule na ushuhuda akasema, nimegundua ya kwamba hakuna Mungu mwingine katika Israeli anaweza, ama dunia nzima anaweza kufanya mambo kama haya ambao mtu wa Mungu ambao amefanya. Yeye hakumuitisha pesa, yeye hakumuitisha chochote, lakini alimwambia amini neno la Mungu, nayo mambo makubwa yakatendeka katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 13 ya kwamba praise the name of the Lord. Tusome 13 ili tuendelee. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angekuambia kutenda jambo kubwa, si ungelitenda? Je, si zaidi basi kulikuambia jioshe uwe safi? Praise the name of the Lord. Wakati ujumbe ulipokuja kwake, akaambiwa enenda Yorodani ukajichavye kule ili uwe msafi. Yeye alikataa kataa, lakini watumishi wake wakamwambia, kama huyu mtu wa Mungu yeye angekuambia fanya jambo lingine likubwa ili utakasike, si ungefanya? Sasa amekuambia jambo rahisi sana, ya kwamba uteremuke mpaka Yorodani, ueje ujishovye na utapokea uponyaji. Si ungefanya namna hiyo? Kwa hivyo fanya kulingana na vile nabii anavyokuambia. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kufanya namna hiyo, Biblia inasema ya kwamba akatoka akiwa na ushindi mkubwa sana, akatoka akiwa amepona, akatoka akiwa na ushindi, na Mungu akambariki na Mungu akamsaidia. Ndio mstari wa 15 unasema ya kwamba nimegundua katika dunia nzima hakuna Mungu mwingine awezaye kuponya ila Mungu wa Israeli katika jina la Yesu. Nami nataka kusema kama vile Naamani aligundua ya kwamba kuna prophet in Israel, hata wewe Mungu atakutumia Destiny Connector ili ufurahie wokovu wako, ili ufurahie yeyote ambao Mungu anataka kutendea katika jina la Yesu. Katika Biblia kuna watu wengi sana ambao waliamini neno la nabii, ambao waliamini neno la Bwana kulingana na vile limeandikwa, na mambo makubwa yakatendeka katika jina la Yesu. Tunaona wakati Daudi alipotoka vitani, akakuta watu wa kwao wamepigwa na wamebebwa na wake zao na mali zao zimebebwa. Biblia inasema ya kwamba akamtumia mtu ambao alikuwa amebaki katikati ya wale ambao walikuwa wakifanya namna hiyo, na Biblia inasema ya kwamba akampea chakula na akampea maji, na yeye akawa destiny connector wa kupata vitu zake. Kwa hivyo hata nami ninaomba Mungu wa mbinguni ambao walikumbuka watu wa Biblia, hata wewe akutumie, hata wewe akukumbuke, hata wewe asimame na wewe, mradi tu wewe uamini neno la Mungu na mambo makubwa yatatendeka katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hiyo ilikuwa introduction ya Destiny Connector Na ninafikiria neno litaendelea katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema, na ombi langu nitugundue na nitujue ni nani ataweza kuwa Destiny Connector wa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Tusimameni wapendwa. Hata wewe hujui utaweza tumiwa mtu aina gani, lakini amini neno la Mungu, na Mungu mwenyewe atatumana, ataweza kutumia mtu ambao hata huwezi ukatabua, ataweza kutumia hata kitu chochote, lakini kitakufikisha kwa hatima yako katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni na Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, asubuhi ya leo tunaomba Mungu wa mbinguni ututumanie kama vile ulimtumania Naamani, akawa na msichana ambaye alikuwa mfanyikazi wake, na Mungu wa mbinguni akasikia habari zake, akaambia mkewe, naye mkewe akamwambia, na akaenda mpaka nchi ya Israeli katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu ninaomba Mungu wa mbinguni ajue Destiny Connector wake katika jina la Yesu. Utatusaidia, utatubariki na hata utatutenda mema. Macho yetu ya kidani yatiwe nuru ili tuweze kuwaona, ili tuwaweze kuwaona katika jina la Kristo Bwana. Kama vile ulimtendea Naamani, tendea kila mmoja wetu. Shida ambazo zimekwama ndani ya maisha yetu, mambo ambayo yamekuwa ni magumu na hata hayawezekani, Mungu wa mbinguni tunasema ya kwamba itawezekana, kwa sababu msaada wa karibu utautuma katika jina la Yesu. Nasi tutautambua hata kama utakuja na package ambao ni tofauti kabisa. Mungu wa mbinguni utatusaidia ili tutambue msaada wetu unakuja kwa njia gani katika jina la Yesu. Tubariki na hata ututende mema, na ni katika jina la Kristo Bwana nimeomba na hata kuamini. Wapendwa, semeni amen. Mungu atawatumia Destiny Connector katika jina la Yesu. Pigieni Bwana makofi kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Na wale ambao tuko online, Mungu anaendelea kutubariki na kutusaidia katika jina la Yesu. Tunataka tuombe kwa ajili ya taifa, kwa sababu service ya kwanza imeisha, tukitarajia hata hiyo ingine Mungu atatubarikia. Mtakatifu wa Israeli na Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunaomba kwa ajili ya taifa la Kenya. Mungu wa mbinguni unatupenda, we mwenyewe unatukumbuka na hata unatuinua. Wasema ya kwamba sala na dua na zifanywe kwa watu wote na zaidi kwa taifa letu. Mungu ni asante kwa sababu ya wale wote wako kwenye mamlaka, tawabariki na hata utawasaidia. Asante kwa sababu ya amani, asante kwa sababu ya mkono wako, asante kwa sababu ya economy ya Kenya Bwana, asante kwa sababu ya Wakenya wote, utaendelea kuwajali, utaendelea kuwainua, utaendelea kuwabariki na kuwaponya katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa sababu tumeona mkono wako. Pokea sifa, pokea shukrani zote, na ni katika jina la Kristo Bwana tumeomba na hata kuamini. Pigeni Bwana makofi kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Ningesema Mungu awabariki, Mungu awatende mema na neno litaendelea.